Tayari nyakati zimeshakimbia sana. Tayari macho yangu hayaoni tena bila kuvaa miwani. Tayari naitwa babu na pembeni niko na wajukuu zangu watatu. Kwenye sanduku langu nimetunza nakala ya gazeti la Mwana Sports. Gazeti lilikuwa limepambwa na picha bora iliyoambatana na maneno machache yenye hisia zinazoumiza mno. Thank you John Raphael Bocco. Nitaishusha miwani yangu kisha nitayafuta machozi kwenye macho yangu kisha nitawaambia wajukuu zangu mimi nilimshuhudia Bocco akiutumikia mpira. Mwaka 1989 Agosti 5 katika jiji la Dar es Salaam alizaliwa mwanaume huyu katika familia ya mzee Raphael. Itukuzwe sana ardhi ya Kagera, ndipo chimbuko lake lilipo. Si mara moja, si mara mbili, katikati ya siti za Benjamin Mkapa, nami nilikaa kumtazama mshambuliaji halisi wa mpira, the true art of ball striker. Hakuna ambacho alibakiza kama deni kwetu. Mabao yake zaidi ya 150 katika ligi yetu, ndiye mfungaji bora wa muda wote wa ligi katika nchi hii. Makazi yake pale Chamazi, kisha akahamia Msimbazi. Kazi yake ilikuwa ni kuonesha jinsi gani mfungaji anatakiwa kuwa. Kisha nitalifunga tena gazeti langu na kuwaambia wajukuu zangu nilikuwepo wakati John Bocco anaagwa, na nitawaambia kuwa if there is anything we wish for to find another John Bocco. Kisha nitalikunja gazeti langu na kuwaambia wajukuu zangu wakaendelee kucheza golf, ila kuliwahi kuwa na John Bocco mmoja tu nchi hii. Mwanaume aliyepewa jina la Adebayo, mtu katili kutoka magharibi mwa Afrika. Thank you for everything Papa John Raphael Bocco Adebayo. Tutazimisi sana nyakati. Captain Bocco, kapumzike mwanetu, wewe ni alama. Kama ikiwezekana, basi kwenye ombi la Yanga kuwekwa kwenye noti za taifa, basi picha yako pia ifikiriwe. Asante Captain Fantastic. Jana yenye tabasamu, leo yenye majonzi. Imeandikwa na Naija Jewa. Mimi ni Godfrey Mwaisengela na hii ni Mwaka TV.